Usinifunze kuiba ukanifumba jafumbo, na misi mtu mwembamba wanijua langu umbo, mti loshinda komba limefumbata matumbo. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mabibi na mabwana, karibuni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Leo Disemba 25 mwaka 2022, Bodi ya Ligi Kuu kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu wanakuletea show pendwa ya Christmas, show ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC. Mabibi na mabwana, show yetu ya leo itatumbuizwa na wapinzani mashuhuri sana kwenye soka la nchi hii. Ni maridadi kweli kweli kwenye ligi hii, lakini hiyo haitoshi, wana mafundi kweli kweli katika soka la nchi hii. Mabibi na mabwana, allow to introduce to you machampioni wa kandanda wa soka la nchi hii, Young Africans. Wanaingia vitani hii leo wakiwa wageni dhidi ya matajiri wa Chamazi, vijana wa Sheikh Said Salim Bakhresa. Zingatia hapo kwenye Sheikh Said Salim Bakhresa, wazee wa Pira Ice Cream, Pira Popcorn, si wengine hawa ni Azam Football Club. Azam ndio wenyeji wa mchezo wa hii leo ambao wanakwenda kuumana dhidi ya Dar es Salaam Young Africans hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Wakati huu tunavyozungumza tayari mashabiki wamekwisha kuanza kujitokeza, lakini kubwa tunakuonyesha hali ya uwanja jinsi ilivyo na mazingira yake kutokana na kile ambacho kinaendelea kuelekea katika mchezo wenyewe husika utakaopigwa kuanzia majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Nixon Bon nyuma ya kamera. Karibu tutazame hali ilivyo, lakini pia vile vile tukujuze walau kwa uchache tu kuelekea katika mchezo huu. Utafahamu kwamba matajiri wa Chamazi, Azam Football Club, wazee wa Pira Ice Cream ya ukwaju, Pira Iriza, wanaingia vitani wakiwa na kumbukumbu ya kutoka sare ya magoli 2-2 katika mchezo wa raundi ya kwanza. Mchezo huu itakuwa namna gani? Tusubiri tuone kuanzia pale majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Lakini wananchi Dar es Salaam Young Africans kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani, Kariakoo, Dar es Salaam, wazee wa Pira Popcorn, Pira lile kochi jeupe, Pira Salamanda, Pira Avic Town, wanaingia vitani wakiwa na heshima namna yake, ndio vinara wa ligi kuu mpaka hivi sasa wakiwa na alama 44. Wakati huo huo Azam Football Club wenyewe wana alama zao 37 kibindoni wakiwa katika nafasi ya tatu. Mnyama Simba Lunyasi nafasi ya pili wakiwa na alama zao 38. Hali itakuwa namna gani? Kila mmoja anatamani kupata matokeo ili walau kumuonyesha mwenzake namna ubabe ulivyokuwa, lakini vivyo hivyo kila mmoja anatamani kumuonyesha mwenzake kwamba zile mbili mbili za mzunguko wa kwanza ziliashiria kwamba kuna mmoja aliponea chupu chupu. Azam walikuwa kwanza kupata magoli katika mchezo ule, lakini baadaye kupitia kwa mwamba Faisal Salum Abdallah Feitoto, nyota ambaye kwa siku hizi mbili, usiku wa kuamkia Jumamosi na leo Jumapili, anazungumzwa yeye tu. Faisal Salum Abdallah, Zanzibar Finest, ndiye ambaye anazungumzwa kwa wakati huu. Amekwisha kuaga kwenye kikosi cha matajiri hao wa mitaa ya Twiga na Jangwani, Dar es Salaam Young Africans. Haijaelezwa anaelekea wapi, lakini kubwa zaidi taarifa ni kwamba amekwisha kujiunga na matajiri wa Chamazi, Azam Football Club. Lakini Azam wenyewe hajatoa taarifa yoyote, huku Young Africans wenyewe wakisema kwamba hawatambui namna ambavyo Faisal Salum Abdallah anahitaji kuondoka na namna ambavyo anaondoka. Wanachoamini mpaka wakati huu, Feitoto, Faisal Salum Abdallah bado ni nyota wao mpaka pale itakapofika Mei 30 ya mwaka 2024. Na hata zile fedha ambazo alikuwa amezituma kwenye akaunti ya klabu shilingi milioni 112 Yanga wamezirudisha. Tusubiri tuone kile kitakachoelekea, sheria itachukua mamlaka gani, ndicho ambacho tunasubiri. Lakini katika mchezo huu unafahamu kwamba wananchi Dar es Salaam Young Africans wakiwa na mwamba wao, kocha wa makocha, mwalimu wa walimu, wenyewe wanamuita profesa, si mwingine ni Mohamed Nasreddine Nabi. Anashuka dimbani hii leo, wanaingia vitani dhidi ya nyota wao wa zamani, nyota aliyewahi kuvaa jezi yenye nembo yao, si mwingine ni Kali Mangonga Ramadhani Mtoro Ongala. Lakini hii leo anaingia, wanakutana kama mpinzani, anakinoa kikosi cha matajiri hao wa Chamazi, wazee wa ice cream ya ukwaju, wazee wa Pira Iriza. Ndicho ambacho tunakingoja kwa wakati huu mpaka pale kuanzia majira ya 2:15 ambapo dakika 90 zitakwenda kuanza mpaka zitakapokwenda kutamausha pale zitakapokwenda kutamatika, na ndipo ambapo tutajua yupi mbabe, yupi alistahili kucheka katika mzunguko wa kwanza, lakini yupi ambaye anastahili kwenye zile dakika 90 za mchezo wa hii leo. Ndicho ambacho tunasubiri mpaka wakati huu. Dar es Salaam Young Africans wametia kibindoni magoli 33 wakiwa wamefungwa magoli 8 pekee, huku Azam Football Club wenyewe mpaka sasa wamefunga magoli 25, wamefungwa magoli 9 peke yake kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Uwiano wa namna gani? Yupi yuko bora zaidi kwenye kufunga na kufungwa? Hapana shaka Young Africans anaingia kama favorite kwenye magoli ya kufunga na kufungwa kwenye uwiano wa mechi za kushinda, lakini vivyo hivyo pia kwenye alama ambazo wako nazo mpaka hivi sasa kileleni mwa msimamo ndivyo ambavyo wanakwenda kukutana. Wakati Azam Football Club kama ambavyo nimekujuza kwamba wenyewe wana alama 37, lakini pia vivyo hivyo kwenye magoli ya kufunga mfunga magoli 25, mfunga magoli 16. Wana magoli 9 pekee waliokuwa nayo ukitoa yale ya kufunga na kufungwa waliokuwa nao, tofauti na wananchi Dar es Salaam Young Africans ambao wana magoli kuanzia 20 na kuendelea. Hali itakuwa namna gani? Ni kualike kuanzia wakati huu ninavyozungumza nawe ni saa 9 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Jukumu letu kubwa ni kukuletea kila kile ambacho kinajiri kutokea hapa Estadio de Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam, pale ambapo matajiri wa Chamazi wana lambalamba, wazee wa ice cream ya ukwaju, vijana wa Sheikh Said Salim Bakhresa. Na kukumbusha tena, zingatia jina hilo, Sheikh Said Salim Bakhresa. Wazee wa Pira Iriza wanaingia vitani dhidi ya machampioni wa muda wote wa ligi ya nchi hii, wataalamu vinara wa ligi mpaka hivi sasa navyozungumza nawe, wazee wa unbeaten kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani, Kariakoo, jijini Dar es Salaam, si wengine ni wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hali itakuwaje? Salia nasi. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Nixon Bon.